Husemi tu kwamba Ali Kamwe sio kiongozi kwenye idara, lakini pia pengine unakwenda mpaka juu kwenye management, si ndio? Kwa president pale kwamba alitengeneza idara ambayo haina kiongozi. So kwangu hilo ndo peke yake ambalo naona kama alikukaa sawa sawa, lakini vingine vyote alivyozungumza mwisho wa siku nafikiri alikuwa kwenye wakati mzuri, alikuwa yuko composed na sisi kama media industry tunamkaribisha tena Haji Sunday Manara kwenye kiwanda. Football ina furaha kurejea kwa Haji Sunday kwa sababu commercial side ya, unajua mpira kwa sasa tunazungumza kwamba ligi yetu iko nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika, si ndio?
Nafasi ya 6.
Lakini huu ubora hauko pale kwenye nyasi peke yake, uko mpaka kwenye commercial side ya mchezo wenyewe. That's when tunazungumza wachezaji kusajiliwa kwa kiasi kikubwa sana cha pesa, tunazungumza wachezaji kuingiza kiasi kikubwa sana cha pesa. Sasa hii ni commercial side ya mpira huku nje ya pitch ambako kina Haji Sunday Manara wamejitengenezea nafasi yao maalum hapo. Kwa hiyo whether unakubali unakataa, Haji ana special seat, ana nafasi yake maalum kwenye kiwanda cha mpira wa miguu. Yaani Haji yuko mmoja tu. Umeelewa? Mimi nafahamu vijana wote ambao wanafanya hii kazi ya usemaji kwa sasa kwenye kiwanda chetu, kabla ya wao kuwa kwenye hizo nafasi walitamani kuwa Haji Sunday Manara. Inawezekana mtu asizungumze kwenye public, asizungumze kwenye kamera, lakini akirejea ndani peke yake, akiwa ajifungia peke yake, anakubali kwamba once alishawahi kutamani, once alishawahi kudream kuwa kama Haji Sunday Manara. So kurejea kwake kiwanda kiko na furaha, football kwa ujumla wake iko na
Sawa. Kocha alikaa bench. Young Africans ilimiss Haji Sunday Manara kwa kiasi gani na namna sehemu ipi?
Mimi sizungumzii kwa Young Africans peke yake.
Wewe unazungumzia
Nazungumza kiwanda kizima cha mpira.
cha mpira nchi hii.
Yes, nchi hii.
Okay.
Sio eh?
Au na nchi jirani bwana. Au na nchi jirani.
Nchi jirani sitaki kwenda. Na nazungumzia hapa nchini kwetu. Umeelewa? Yes, pale mwanzo nimejaribu kuainisha kile ambacho Haji anaweza kuleta kwenye kiwanda. Kuna maneno ameongeza hapo Abisai.
Hadi sasa.
Umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye ana kipaji cha peke yake. Hii ni au unataka au hutaki. Umeelewa? Anacho kipaji. Au wengine pia wako na vitu vyao. Umeelewa? Ukiwasikiliza wasemaji wengine of course wana vitu vyao. Kila mtu ana kitu cha kwake. Umeelewa? So kwa Haji kile ambacho yeye peke yake anaweza akakifanya, hayuko mtu mwingine yote ambaye anaweza akafanya. Kila mtu anaweza akafanya kwa tofauti yake. Umeelewa? Lakini kile ambacho yeye Haji peke yake anaweza kukileta kwenye mpira kwa ujumla, nafikiri ni kitu cha peke yake na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumreplace. Yuko Haji Manara yeye peke yake.
Lakini kama na nikikubali maneno yenu ambayo mmekiri kwamba ameongezewa mkataba ndani ya Young Africans, alafu mtu katoka kwenye kifungo kizito, kifungo kimeisha, kaitisha press kazungumza, alafu Yanga wenyewe kama taasisi mfanyakazi wao karudi kazini, basi hata picha hongera kwa kurudi, mimi sijaiona, mwenzangu umeiona kwenye mitandao ya kijamii kutoka Young Africans. Ama swali langu linakukwaza tajiri? Kama linakukwaza sema niondoke.
Mimi nadhani ungeanza. Hapana, sijaiona na labda inaweza ikawa labda mapema kusema na nini, lakini huenda labda watafanya kitu cha namna hiyo, ni taratibu zao za ndani.
Kwa nini
Au labda wanaandaa ukubwa.
Yes, labda neno zuri kwamba tuwape muda.
Wanaandaa ukubwa.
Tuone watafanya kweli.
Uliona ile caption yake kwenye press, the return of the king. The return of the King.
Of the king.
Sasa labda na wenyewe Young Africans wanaandaa namna fulani ya utambulisho.
Kwa sababu naye ashaanza, kashataja majukumu yake pale, alishaanza kazi pale kwamba
Of course ndio naona kajipa ni majukumu ya ku-MC kwenye wiki ya mwananchi.
sasa huenda kuna kitu atafanya.
Wakati kijana Abdulaziz pale, mbona ile kazi anaipiga fresh tu.
No, kwa sababu yeye ni msemaji. Si ndio? Yeye ni msemaji wa Yanga na kwenye kufanya hizi kazi Abdulaziz hawezi kufika hata robo.
Abdulaziz alimtambulisha Okra Zanzibar pale. Katoka kwenye jeneza lile kawe kwenye sanduku, kumradhi sio jeneza.
Kwenye kufanya hii kazi, kwenye hii kazi Abdul anapaswa kujifunza.
Kwenye sanduku lile.
Hawezi kufika hata robo ya kile ambacho Haji anaweza. Nafikiri wala huo haupaswi kuwa ni mjadala. Si ndio?
Ni kitu cha kupita cha kuokoa muda.
Yaani kitu cha kupita Ni scroll.
Lakini kuna swali limhoji Wilson kwamba Yanga ilimisi Haji
Kijana wetu Alwatan. Haji. Yeye akasema taifa zima lilimmiss.
kwenye eneo la vionjo alivyokuwa navyo Haji. Nakubaliana na Wilson, eze taifa, mimi naongeza na nchi jirani walimiss kumuona Haji. Haji ana vituko vyake fulani ambavyo akivaa usiku kuiongelea timu yake kibabe, alafu timu yake ikapata yale matokeo, anawatania sana wapinzani wake kwa muda huo. Huwa kuna uchangamfu, kuna vijembe, kuna furaha fulani watu wanaipata kupitia hiko. Hiyo iko walikimisi. Sijui unanielewa. Lakini kingine ni kwamba kuna muda ambao Yanga ilikuwa inafanya vizuri sana. Kuna muda Yanga ilifanya vizuri kiasi kwamba hata bila hizo hivyo vinakshi nakshi timu yao ilikuwa inaenda na kukawa kama wakumisi fulani. Sijui muelewe ninachokizungumza. Yaani kwamba standard ya Yanga kiuchezaji ilipanda kufika finali kombe la shirikisho, kuchukua ubingwa.
No, unajua Abisai, unajua Haji hakuna katika hivyo vyote hakuna chochote ambacho anakileta. Yaani yes.
Na yeye amesema yeye afanye timu hiyo bingwa, ila sasa akishachukua yale mafanikio kutamba nayo sasa hapo ndo inakuwa balaa,
Usimuelewa. Yeah, yani usimuelewa. Yaani kuna kitu tu cha yeye ambacho unahisi pamoja na Young Africans kuwa kwenye mafanikio, unahisi kama Haji angekuwepo
Na
ingekuwa juu zaidi.
kusema kitu fulani, unajua pengine ingeleta burudani zaidi. Sio, unaelewa?
Au vuta picha mchezo ambao Yanga walifunga Simba bao 5-1. Manara asingekuwa kwenye kifungo pale Msimbazi ingekuwaje?
Ingekuwa balaa.
Kwenye peji yake ingekuwaje?
tafsiri
Kwenye mitandao ya digitali pale nje watu kumhoji Haji, unazungumziaje ushindi wa 5? Mimi siwezi kuimagine ambacho angeweza kufanya. Sio
labda nifikirie sasa niende mbali, nikianzia kwa Oruma. Urejeo wa Haji Manara kazini inaleta shida gani upande wa pili kwa Simba sasa? Maana yake atakuwa dhaifu kwamba huku nguvu imerudi yenye kibali mbele ya watu wengi sana. Maana yake ndugu yetu Ahmed Ally ajipange zaidi na Simba kwa ujumla.
Ndugu yangu ana wakati mgumu.
kazini kwake,
Kazini kwake kuna kazi.
Sio kama Esibuti. Esibuti kazini kwake pako salama.
Esibuti milele kazini kwake, hakuna kazi yoyote.
Pako safi. Tuko nayo yote ila atakayeingilia tunambonda.
Yes, umeelewa, lakini Ahmed of course anafanya kazi ya kipekee. Na ndio maana pale mwanzo niligusia kwamba hata Haji mwenyewe yani hawezi kufanya kile ambacho Ahmed anakifanya, hawezi kufanya kile ambacho Ali anakifanya.
Of course.
Kila mtu ana kitu cha pekee yake. Nimezungumza nikasema principle of identity. Yani duniani yuko Maziku mmoja tu. Ikitokea Maziku mwingine atakuwa anafanana na Maziku, lakini Maziku hayupo. Sio, unaelewa?
yaani yale unayoyafanya hayupo anaweza kuyafanya.
Umeongea vizuri mimi. Wewe utaharibu. Kijana kaja vizuri kabisa na ofa yake ya lunch hapo kwa Rebecca, nitamnunulia kwa gharama zangu.
Unaona mimi ndo nimefanya party wewe ujue.
Kwa Rebecca, bora sipate.
Mtu anakataa zawadi rafiki yangu, mtu anakataa lunch, tunapangiana kwa kupelekana lunch tena rafiki yangu.
Yaani kwa unavyovifanya wewe, maziku ni moja tu.
Kabisa. Tangu kuzaliwa kwako ama tangu kupata ufahamu, tangu anze kufuatilia soka la Tanzania, yupi ni afisa habari bora kwako wa muda wote kwa hizi timu?
Ndio.
Afisa habari au msemaji? Maana sasa hapo unachanganya za vitu.
Msemaji. Vyote kavitumikia viwili. Haji alishawahi kuwa afisa habari na akawa msemaji, alafu muda vinaunganika, afisa habari na msemaji. Tumjumuishe sasa humo, afisa habari na msemaji yupi bora kwako?
Sasa unaongeza maana
Nimeedit vizuri, nimetumia elimu ya UDOM. Maana nilikuwa natumia Mwembe Songo.
Haji Manara.
Haji Manara.
Haji Manara. Namba 2 nitampa Zakaria Thabiti.
Zaka za kazi.
Yes, wa Azam. Na yule ni kwa sababu yawezekana ni klabu aliyokuwepo, labda kuna muda alisupport kile alicho nacho, ila is the best kwenye taaluma wise na hata kwenye kuongea, yeye ongea yake huwa si yale maneno ambayo kama Haji, lakini akisema andaye hoja zake kupiga timu fulani au kukiingia kifua timu yake, unaelewa pasi na shaka yote. Ila Haji sasa ndo ana vionjo. Ndio maana Wilson akana sisitiza uhafisa habari au usemaji peke yake kwenye kusema tu. Ukiacha formality za kuandaa mtiririko rasmi wa taarifa za klabu, kuhodhi mikutano na waandishi, kuzungumzia timu in a proper way. Yaani msemaji tu ambaye kazi yake ni kunogesha.
Msemaji.
Haji Manara is the best number 1.
Okay.
Yes.
Alafu nafasi ya pili, kaka, sijakuuliza swali, swali langu linakuja kwako.
Kwa sababu kwa mfano unajua
Yeah.
Huyu bwana akamweka Haji Manara namba 1, Thabiti Zakaria namba 2, sivyo? Namba 3 nani hujanipatia? Tobias Kifaru au mzee wetu?
Yes, kwa heshima yake. Sasa ile ni tunasemaje? CAF kwenye hizi timu kuelekea group stage wanasema exempted clubs. Zile club ambazo ziko exempted kwa sababu ziko high profile.
Na kwamba mashindano yote akija wanashiriki tu kama African Football League yani.
Hawana haja ya qualify. Sasa ulimtaja Tobias Ligarambwike
Tobias Kifaru, Masau Bwire, marehemu Asha Mhaji, Mungu aendelee kumlaza sehemu salama kabisa.
kwa sababu ni wa muda mrefu na ndiye pioneer namba 1. Yeye hana haja ya kulinganishwa. Yeye ndiye yuko tu pale. Hiyo niweke sawa. Kwa heshima ya kuwa wa kwanza, kwa heshima ya kufanya muda mrefu, watu wengi wamemwiga, yeye sina haja ya kumfanisha na mtu sasa.
Sawa basi tumemaliza.
Yeye yuko tu pembeni, always yuko hapo.
Kwa tatu bora yako ndio hiyo. Umetaja watu wawili tu.
Nimetaja wawili, nimetaja Haji, nimetaja Zaka za kazi,
Umemtaja watatu nani? Mimi nataka watatu.
watatu. Watatu
Au Christina Mwagala.
hapana. Mimi naomba niishie kwenye mbili.
Oruma unasemaje?
Niishie kwenye mbili.
Tangu kujipata kwako ulivyojitafuta, afisa habari na msemaji bora wa vilabu vyetu kwako ni yupi hadi sasa?
Haji Sunday Manara.
Namba 1.
Haji Sunday Manara.
Namba 2.
Haji Sunday Manara.
Namba 3.
Namba 3. Umemaliza. Hao wengine waendelee kupambana kwanza. Ile imekaa vizuri na umejibu vizuri.
Yes, kwa sababu najua mimi sijaona afisa habari au msemaji ambaye ameinspire kizazi hiki cha maafisa habari kumzidi Haji Manara. Si umeelewa?
Koma
Kuipa nguvu hiyo nafasi.
Sijamuona afisa habari au msemaji ambaye ameinspire kizazi hiki cha wasemaji na maafisa habari kama Haji Sunday Manara.
nimelipokea, acha niondoke nalo, sina la ziada wazee wangu.
Na wewe hujatutajia tatu yako.
Nani? Mimi si nilikuwa nauliza nyinyi?
Sasa zamu yako au?
Mbona umuuliza kwa sema nani? Yaani wewe unaongea.
Mwache ajipange hapo.
Mbona
Mimi nakuheshimu sana Bisai Stephen Junior.
Jonas Maziku, tokea upate ufahamu wako.
Naam.
Ngoja tutumie script yake.
Au swali lake imekuuza tajiri?
Mtoke.
Kwa kweli limeniudhi, naondoka zangu.